Boom. Eh. Da, bora nimekukuta kwa kweli, maana nilikuwa nakuwaza njia nzima.
Na shida gani Jonathan?
Ni mambo yale yale tu Mary. Ona sasa mpaka naita jina lako. I'm sorry baby.
Jasiri ache asili yake. Bora hata ulipotaja jina langu. Maana kiko kinafuata kunitajia jina la rafiki zako wengine.
Haiko hivyo baby. Sikia, kuna mpango wa pesa ambao naufukuzia kwa sasa. Kwa hiyo nilitamani sana unisaidie kiasi kidogo cha fedha ili nikaokoe kinki.
Sijakuelewa.
Naomba unisaidie 50 ya chapu. Kesho utanielewa maana yao.
Hapana, kwa kweli. Hiyo michongo unaosema kila siku unaisikilizia, sijai kuona matokeo yake, sijai kuona hizo pesa ukizipata. Kwa hiyo nimechoka, sina pesa.
Nilijua tu kabisa haya nitayasikia. Siku hizi unipendi kabisa Mary. Na ndio maana hata kuja kwangu siku hizi umepunguza. Yaani hisia zako umepeleka kabisa kwa wanaume wengine.
Wala iko hivyo Jonathan. Mimi kutokuja kwako nimeamua tu kukuacha, kukupa nafasi ya wewe kujitafuta kwanza. Ukijipata utakuja, sio kwa sababu ya nimepata mwanaume mwingine.
Hivi kuna huduma yoyote ambayo ulitaka kwangu nikakataa?
Huduma? Huduma gani sasa? Maana sijai kukuona ukiparticipate kwenye maisha yangu tangu uanze kwa mwanaume wangu.
Huduma zote, yani namaanisha huduma yoyote. Yaani mimi ukiniambia masuala madogo madogo kama hayo, huwa na solve. Lakini itakapofika tu swala la kodi, yani huwa lazima kuwa na swala la kutafakuri, yani nilifikirie.
It's okay, tunachoshana. Fanya hivi, tangu asubuhi sijala. Kwa hiyo fanya mpango hata nipate chips yai nile.
Mimi pia sijaa waambie wakuletee chips yai moja, tutakula wote kwa sababu si unajua mimi sio mlaji sana.
Moja. Ha, mwanaume mbaili wewe sijawahi kuona.
Fuata maelekezo.
Alafu Jonathan, kuna swala la mtaji. Unakumbuka kipindi kile nikakugusia swala la kuniongezea mtaji? Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kiasi cha pesa niongezee hapa nijazie nguo kwa sababu naona saizi biashara imeshaanza kuchanganya. Kwa hiyo nikiongeza nguo hapa mzigo ukawa mwingi, nitapata faida, itaonekana, yani faida tutaiona.
Da, sasa
Nini?
unaanzaga vizuri, unamaliza vibaya. Mary, unipendi siku hizi. Yaani unapenda sana nikifika hapa tu tunagombana. Tunafokeana, tunakwaruzana, eh. Sasa mimi hiyo fedha ya chipsi tu hapa sasa hizi imekuwa kipengele. Hiyo fedha unaoniambia sasa hizi si mtaji, si mtaji, sio mtaji. Na utolea wapi mama yangu hiyo hela? Unapenda tufokeane, tugombane, tukwaruzane, tupishane pishane. Hivi kwako hiyo ndio inakuwaga ni amani kwako au?
Sasa Jonathan, naomba uniambie mimi kosa langu nini hapo?
Huna kosa, kosa ni hiyo hela.
Jonathan, ndio maana nikakwambia nikuache kwanza ujitafute, ukijipata utarudi.
Kwa hiyo ina maana unaniacha kwa sababu ya pesa.
Sikuache kwa sababu ya huna pesa, na kuacha kwa sababu kutimizi majukumu yako kwangu. Unataka nani anisikilize? Anihudumie nani? Nani afanye majukumu yako wewe? Ndio maana hata nafasi yako natamani kumpa mtu mwingine.
Basi, basi sawa, sawa.
Sawa nini? Umenielewa au nitafute mtu mwingine?
Si nimekwambia nimekuelewa lakini au?
Ndio nyoshe maelezo. Umenielewa yani utanisaidia au umenielewa nitafute mwanaume mwingine?
Sasa naona unataka kunipanda kichwani. Kabisa naona unataka kupanda kichwani. Nilikuwa nataka nikusaidie. Lakini kwa ajili yako kamdomo kako, yani pepere pepere zimekuwa nyingi, unaongea sana. Yaani unaongea sana. Hii shoti sikusaidii. Siwezi kukusaidia. Na kama umeamua kuendelea na kuwa na wanaume wako wengine, endelea nao. Mimi basi.
Hello.
Hello Pascal, mambo?
Poa. Nimeona nje nikusalimie rafiki yangu.
Furahi kinoma mwanangu. Kwanza asante kwa kuja. Pili nina njaa. Kwa fanya mambo.
Ah, hilo jambo dogo sana. Au kuna kubwa zaidi ya hilo nikusaidie?
Umenikumbusha kuwa nipo.
Asante kwa kuja. Kubwa lingine, kodi yangu imeisha, so can support the transition.
Ah, sijali. Saizi hapa kuna sehemu naelekea. Unaona vipi nikupitishie kesho?
It's okay. It's okay, bado hujachelewa.
Basi sawa. Embu chukua hichi kiasi kidogo hapa, amount kidogo hii. Ah, ukapate msosi, maana mtoto wa kike hutakiwi kukaa na njaa hapa. Si unajua kuna vidonda vya tumbo siku hizi, maradhi ni mengi. Hakuna upate shida kati si tupo.
Wow, pesa kubwa umetisha sana, thank you.
Asante.
Asante Pasco.
Poa poa.
Okay, bye. Next time uje.
Poa. Sijali.
Karibu.
Mimi sio boda bro.
Sawa, ni pesa abiria vile vile.
Unataka nikupatie lift au?
Hapana, sitaki sikia nakwambia mwanangu.
Naam.
Kuona kwa macho yangu mawili ulikuwa umekaa pale kwenye duka la mke wangu.
Ndio.
Sikia nikwambie, koma. Koma, narudia tena koma. Ukiendelea kukanyaga pale, tutaonana wabaya.
Sikia nikwambie, mimi ndo first time naonana na wewe. Alafu yule binti mimi ni rafiki tu. Si umeelewa eh? Na ninaamua kumsaidia. Alafu wewe kama mwanaume, kuna unashindwa kumsaidia hata pesa ya kula. Eh? Binti watu wanashinda na njaa pale. Atufanye hivyo wanaume, eh?
Basi usifikie huko, usifikie huko. Sikia nikwambie man. Mimi ni mipango tu sasa hivi, michongo haijakaa sawa wala nini ndugu yangu ninavyokuambia, sawa eh? Afu unaonekana wewe ni mtu mwema sana mzee baba. Sikia mwanangu, mimi hapa ninavyokuambia, fosia mazingira basi hata na mimi nikapate kula hapa.
Kwa vile ni mwanaume mwenzangu, lakini nakusaidia mimi kama mimi. Lakini brother, angalia mjini hapa, watu hawatoagi pesa ovyo ovyo.
Ah, sasa unamaanisha nini kusema hivyo?
Sio namaanisha nini? Mjini hapa kuna mambo mengi. Kamata hii. Ila angalia sana. Sio napenda kuombaomba hela. Naogopa kufanya vibaya.
Shika hii. Pokea. Ukale. Ukafanya nini? Ukale. Sawa mawa. Alafu hivyo vingine uje nyumbani usiku. Si uliambia swala la mtaji, make sure unakuja kufuata nyumbani. Yeah, hiyo make sure unakuwa.
Na. Haya, asante.
Uje, sawa eh?